Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameamua kutuaminisha kwamba yeye bwana hana ugomvi wowote na wale watoto waliopatikana kutoka kwa Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Namwongelea Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Unajua hapo awali hawa watoto walionekana kuzua sana gumzo kwenye mitandao ya kijamii toka kipindi kile walipozaliwa. Unajua watu wengi sana hawakuamini kwamba Diamond Platnumz kweli anaweza kupata watoto kutoka kwa Zarina Hassan. Wengi wao waliamini kwamba Zarina Hassan hawezi kumzalia Diamond Platnumz isipokuwa Zarina Hassan kachiti kwa aliyekuwa mumewe ambaye ni marehemu kwa sasa hivi, namwongelea Ivan Zedoni, ambapo watu wengi sana waliamini kwamba wale watoto Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan wote ni watoto wa marehemu huyo Ivan Zedoni, au sio? Sasa kutokana na migogoro ambazo zilionekana kusambaa sana hivi karibuni pia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mama Diamond Platnumz ambapo ni bibi watoto sasa alikuwa na yeye bado haamini tena, hasa ilikuwa ni gumzo kwa yule mtoto mdogo ambapo ni Prince Nillan, au sio? Ambapo watu wengi sana waliweza kusema kwamba yule mtoto hafanani na Diamond Platnumz. Kadri siku zinavyozidi kwenda, basi yule mtoto naona anaonekana sura yake kabisa inaendana na wale watoto wa Ivan. Kwa hiyo mashaka na wasiwasi miongoni mwa mashabiki wa Diamond Platnumz ulitokea kuenea sana. Hivyo mama Diamond Platnumz ambapo ndo bibi mtoto akaamua atume daktari wake sasa private, maanake aweze kutoka hapa Tanzania kwenda South Africa kwenda kuwapima wale watoto DNA kwa mara nyingine tena, ambapo baada ya kufika kule Zarina Hassan aliweza kukataa na kusema kwamba watoto wale bwana hawezi tena kupimwa DNA. Kwa hiyo kama Diamond Platnumz yeye bwana hataki kuwalea wale watoto, basi aache tu, Zarina Hassan atawalea. Na hivi karibuni pia tarehe 6 ilikuwa kama sikosei, tarehe 6 mwezi wa 12, yule mtoto wa Zarina Hassan ambaye ni Prince Nillan alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio? Ambapo watu wengi sana waliweza kumuwish yule mtoto. Tuliona mastaa wengi waliweza kumuwish yule mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Prince Nillan, waliweza kumuwish happy birthday, na watu wengi wakaongea kwamba maybe hata Diamond Platnumz naye atajitokeza na kufanya chochote kitu kwa yule mtoto, na akaweza kufutilia mbali yale maneno ya fitina ambayo yalikuwa yanaonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz amwamini yule mtoto kwamba ni wake. Na Diamond Platnumz tuliweza kumuona aliweza kumposti katika Insta story yake, japokuwa haikuwa issue kubwa sana kivile, japokuwa watu pia walitaka kuikuza kwamba Diamond Platnumz amemposti yule mtoto kwenye Insta story, hajamposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo inaonekana kama yule mtoto hana uzito sana kwenye maisha yake, unaona eh? Kwa hiyo unajua kwenye Insta story zile picha zinafutika baada ya masaa fulani. Kwa hiyo ni tofauti na kwenye ukurasa wako kabisa rasmi wa Instagram. Utakapoiposti pale picha basi kuifuta labda uifute wewe, lakini usipoifuta basi ndo daima na milele, labda huenda hadi Instagram ifutwe. Kwa hiyo watu wengi sana waliweza kumind hicho kitu, Diamond amekosea na vitu kama vile, lakini ziliweza zikapita hizo mishe. Sasa hivi tunamsikia kwamba Zarina Hassan tayari kashawadia nchini Kenya, na nikurudisha nyuma kidogo kwamba Zarina Hassan alitokea kutuahidi wa Tanzania kwamba atawaleta wale watoto kuja kumsalimia Diamond Platnumz na familia yao kiujumla, au sio? Familia ya Diamond Platnumz, bibi yao, shangazi yao pia. Kwa hiyo Zarina Hassan aliweza kuahidi wa Tanzania kwamba atakuja, na sasa hivi tunamuona yupo Kenya. Ameweza kutusanua hilo kupitia Insta story yake kwamba yupo pale nchini Kenya na amefika, nadhani kama sio jana basi juzi amefika pale na mishe zingine zinaendelea. Sasa sijajua kwamba amekuja kibiashara au ndo ile safari ambayo aliwaahidi wa Tanzania kwamba yupo njiani anakuja. Kwa hiyo ni kitu kizuri tumeweza kumuona Zarina Hassan, lakini kitu ambacho kimeweza kushangaza sana Watanzania leo ni baada ya Diamond Platnumz kuchukua fursa ya kutumia ukurasa wake wa Instagram. No, ametumia Insta story, ameweza kutumia Insta story yake kuwaposti wale watoto wawili, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, wale watoto wawili, alafu akaandika kwamba tuko kwenye dunia yetu wenyewe, tupo kwenye dunia yetu wenyewe. Ameposti Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan at the same time akaunganisha na kipande kadogo ka picha yake, alafu akaandika kwamba tupo kwenye dunia yetu wenyewe, alafu akaweka vimoji fulani hivi vya love love sana, love love kama zote.
Kwao anaonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo wale watoto bado anawa appreciate, bado anawakubali, ijapokuwa kuna maneno mengi sana yanaonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz hawataki wale watoto, amewafukuza kwenye nyumba, sasa hivi Zarina Hassan anajilipia mwenyewe kodi. Maana kuna watu walisema kwamba hata ile nyumba ambayo Zarina Hassan kila siku waga anasema kwamba amejinunulia kama zawadi yake ya birthday, kuna watu wanasema kwamba sio yake bwana. Wanasema sio yake, ile nyumba amepanga. Wanasema zile nyumba za aina ile zipo nyingi sana kule South Africa. Kwa hiyo Zarina Hassan asitake kudanganya umma kwamba amenunua ile nyumba wakati nyumba za aina hiyo hiyo ndo zipo South Africa ambazo kazi yake au zimejengwa kwa ajili ya kupangishwa, au sio? Kwa hiyo zipo pale maalum kabisa kwa ajili ya kupangishwa na sio kuuzwa. Ila Zarina Hassan yeye aliweza kusema kwamba amenunua ile nyumba. Kwa hiyo sio kitu, lakini watu wameweza kusema kwamba Diamond Platnumz alimtimua Zarina Hassan pamoja na familia yake kwa ujumla yote, asivyo wako wamepanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo hata kama amewaposti kwenye Insta story yake, story nyingi sana ambazo zinaonekana kuongelewa chini pale kwamba Zarina anadanganya tu huyo, hawapendi hao watoto wala nini, ila anafanya tu kama kujiliwaza na vitu kama vile. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo amezidi kuongelewa, lakini all in all sisi tunachoamini ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuwaposti wale watoto kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa upendo, au sio? Kwa upendo tena kwa kutoka moyoni mwake kabisa, kwa sababu huwezi ukawaposti wale watoto kama hauwapendi bwana, au sio? Ya baba kama baba, kama unastukia kwamba hawa watoto sio wangu, kwa nini ujisumbue kwa post? Yani kwa nini yani? Ni bora tunapotezana vitu kama vile. By the way, tunajua Diamond Platnumz hana tu wale watoto, ana watoto wengi. Kwa hiyo utakapoona kwamba anawaposti wale watoto, kwa nini asimposti Nasibu? Au kwa nini asimposti Dylan? Kwa nini asimposti yule binti wake wa Mwanza ila wakawaposti watoto? Bado tunapata picha kwamba Diamond Platnumz anawapenda wale watoto, at the same time anajua kwamba hawa watoto ni wa kwangu, au sio? Haijalishi kwamba kuna maneno mangapi huku nyuma yanaongelewa, haijalishi kwamba huku nyuma watu wanaongea nini, lakini yote na yote wale watoto wanaonekana kabisa wanapendwa na baba yao. Bwana, shusha komenti yako hapo chini na uweze kuongea chochote kwamba je, unahisi kwamba hiki kitu ambacho nimekusogezea hapa hivi labda kina mantiki gani yani, au nini ambacho wewe unaweza kuongea, nini ambacho wewe unaweza ka comment hapo chini kuhusiana na kaka story kwamba Diamond Platnumz leo ameweza kutusanua mashabiki kwamba yeye bwana bado yuko bega kwa bega na watoto wake. Shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nao, lakini ukisubscribe kama wewe ni mgeni katika channel yetu kwa kugusa button neno subscribe hapo chini, lakini usubiria kengele itakayotokea punde na wenyewe pia uweze kuibonyeza, basi utakuwa wa kwanza kabisa kujihakikishia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.
Hail the heaven-born Prince of Peace. Hail the Sun of Righteousness. Light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join